My Lord and my Father, if it was your will that this meeting be the way it will be, Father, we give you all the glory and honor, for they belong unto you.
Kwa majina mimi naitwa Elfas Kirwa, nafanya kazi na organization inaitwa Global Civic Sharing. Leo tumekuwa hapa kwa mafunzo ya safety ya barabara inaitwa Motorcycle Safety Training, ambaye tunazunguka tukielimisha watu wa bodaboda kuhusiana na mambo ama jinsi ya kukaa kwa barabara. Hapa Uasin Gishu hii programu yetu inaitwa Bodaboda Salama, na tunafanya kazi na vikundi 10 hapa Uasin Gishu. Hizi vikundi 10 zimetoka eneo tofauti tofauti. Hizi vikundi 10 ziko na, kila kikundi iko na members wake 30, 30 members from each group. Na tunawafunza mambo ya road safety. Siku ya leo tumekuwa hapa na kikundi imetoka pale Kokwas. Ni kikundi ambacho inafanya kazi hapa town, members wake wanafanya hapa town, na tumekuwa hapa leo na hao tumewapitisha through mafunzo ya safety, na mwisho tumewasupport na hizi gears, riding gears ambazo zitawasaidia ili wajichunge, wachunge usalama yao kwa barabara.
Naitwa Mathayo Ndombi, chairman kikundi ya Dynamic Kokwas Self Help Group. Leo tumekuja hapa Tax Center kwa mafunzo ya road safety. Tulikuwa tumeitwa na shirika la GCS, Global Civic Sharing. So tulikuwa tunafunzwa kuhusu road safety na pia jinsi tunavyoendesha pikipiki barabarani. So tumekuwa na mafunzo mazuri, tulikuwa tunafunzwa na mwalimu anaitwa Kamau Kasungu. So tumemaliza training na pia tumepewa mavazi ya kujikinga tukiwa barabarani, safety gears. Tumepewa chest guard, tumepewa reflector jacket, trouser, helmet na gloves. Tumekuwa part of this partnership saa ni karibu miezi 2 na tumehisi vizuri kwa sababu pia wametufunza kukaa pamoja, kuweka savings, na pia wametuambia tukikaa nao tutakuwa nao kwa muda ya miezi 3, miaka 3. So watatufunza mambo mingi. So walikuwa wameanza leo na training ya road safety, hivyo hivyo baadaye pia watatufunza mambo na business tukiendelea tukienda mbele. So tumefurahia hii shirika la GCS kwa sababu ina grow watu na pia inainua mtu kutoka kiwango moja hadi nyingine.
Jina naitwa Naomi Chepkemboi. Natoka Pioneer, niko stage ya Kokwas. GCS wametusaidia mambo mingi. Mi sikuwa na driving license, wamenipea driving license. Also nimepata training ya Training severals kama gender sensitivity and human rights. I've undergone that training. Na nimejua kutetea au kutetea wale wa mama ama ladies wenye wako shy kwa community. Also wakatufunza they are capable of riding motorbikes. Also nime undergo leo training ya road safeties na nimefunzwa vitu mingi, nimepewa helmets, nimepewa chest guards, those safety gears. Also as a lady, sisi GCS wametusaidia ladies, kuna support wametupea na kuna proposals tulikuwa tumepeana, wako na good plans.
Kwa majina mimi naitwa Nelson Ole Mahonga. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret na hii group ya GCS imetusaidia sisi sana kama wanaboda. Tumepata manufaa ya kupata training, tumejifunza vile tunaweza tembea kwa barabara, vile tunaweza fika kwa roundabout na tujue vile tunaweza enda. Tumefaidika sana kwa ujumla, na pia wametufunza vile tunaweza fanya saving zetu kama groups. Tumeanza saving, tuna save na pia wanatupatia kama mkopo, tunaweza kupata pesa ya kujisaidia kama familia, na pia sisi wengine wetu tuko na familia ambayo tunalea, na nashukuru sana hii kikundi.
Yes, my name is Obwire Augustine Nyongesa. I have liked this program because it is a great one. It creates awareness and road safety, especially to the boda boda. We have really benefited, and we are looking forward to a better future for being empowered and supported by this company. We are living for a better future, and we will not have any road destruction. And I have benefited because I've learned all road rules and regulations and how to ride my motorbike well and to ride it defensively. And so I benefit. So we look forward to getting more training like this, and it will be for our better future and our awareness in the community. Naweza waambia kwamba waendelee ku empower motorbike riders to reach more people in the country, and this will save more lives, and it will empower more youths to earn a living in a better way and in a responsible manner.